Meya wa jiji la Arusha Maxmilian Iranghe amejibu maswali ya waandishi wa habari mara baada ya kikao cha baraza la madiwani kilichoketi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa na kuyajibu ni juu ya madiwani wa baraza la madiwani kutuhumiwa na mbunge wa jimbo la Arusha Mrisho Mashaka Gambo kwamba wanatumiwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda kumwombea ubunge ili hali hawana uwezo wa kumpatia ubunge huo. Pia ametoa ufafanuzi wa mchakato wa ununuzi wa eneo ambalo mbunge anadai kwamba kuna fedha zilizookolewa zaidi ya milioni 252 na RC Makonda akaagiza uchunguzi ufanyike katika eneo hilo ambalo lilipaswa kununuliwa na jiji la Arusha. Meya Iranghe amekanusha tuhuma za kudaiwa kuwa yeye ni miongoni mwa wamiliki wa milima ya Morani katika jiji la Arusha, huku barabara zikiwa mbovu, baadhi ya maeneo hayapitiki, tuhuma ambazo amekuwa akipewa kwa muda mrefu na yeye amekuwa akikanusha mara kwa mara, na leo hii anasema kwamba yeye hamiliki mlima wowote bali milima yote ni mali ya serikali na amewataka wananchi kulitambua hilo. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Ninaomba tena turejee kwenye ile statement yangu ya awali. Baraza lile la juzi lilikuwa baraza maalum yenye agenda moja ambayo ni kujadili bajeti ya mwaka wa fedha wa 2025 26. Ndio lengo la baraza. Na wale madiwani walioongea wameongea nafikiri hisia zao, lakini kwa baraza ambayo ina agenda moja, kwa namna mbunge alivyosema. Sasa mimi sijui kama kuna kikao alishiriki na kuongea na baadhi ya watu. Mimi that I reserve my comment, yani sina kitu cha kushauri kwa sababu sijui. Mimi kama mwenyekiti wa baraza ninachojua baraza lilikuwa la bajeti. Kwanza niseme kitu kimoja, na sijajua kwa nini ile taarifa imetolewa kama ilivyotolewa. Kwa hiyo inaonekana kama kulikuwa na upigwaji wa hela, lakini usahihi wa taarifa hii ni kwamba hakuna pesa iliyoibiwa, na kama kungekuwa na pesa iliyoibiwa, mkuu wa wilaya ambaye alielekezwa kufanya shughuli ile angeshakamata baadhi ya watu, lakini hakuna pesa iliyoibiwa. Kilichotokea ambacho wananchi wanatakiwa waelewe, Arusha unapotaka kununua kiwanja, mara nyingi unaweza usijue nani anauza kiwanja hicho, na ukakutana na madalali. Sasa unapokutana na madalali, bei ya kiwanja inakuwa tofauti na pale ambapo unakuja unakutana na mhusika mwenyewe. Kwa hiyo mwanzoni ilionekana bei ya kiwanja kiko juu, lakini baadaye tulifanya jitihada za kumjua mhusika hasa wa kiwanja ni nani. Kwa hiyo katika mchakato ule wa kumpata mhusika ikaonekana kuna tofauti ya pesa ambazo sasa inasadikika kwamba imepigwa. Lakini mimi niseme ule ni upotoshwaji mkubwa unasemwa, hakuna pesa ya serikali iliyopotea, na niko hapa kama kuna mwandishi yoyote ambaye ana wasiwasi na hili, basi ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha liko tayari muda wote, lakini niwahakikishie kwamba hakuna pesa za halmashauri zilizopotea wala kuingia kwenye mfuko wa mtu yoyote. Mimi nimesikia kwenye mitandao ya kijamii mbunge kama akilalamika kwamba kuna milima ya serikali imenunuliwa na inaonekana walionunua wanajulikana, japo sijawahi kumsikia akiwataja. Mimi naomba niweke kumbukumbu sawa. Kwenye mali za halmashauri ya jiji la Arusha, kwenye ardhi ambayo halmashauri ya jiji la Arusha inamiliki, mimi sijaona mlima ambao unamilikiwa na halmashauri. Lakini tukirudi nyuma kidogo, Mheshimiwa mbunge alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na ukiwa mkuu wa mkoa, maana yake bajeti zikitengenezwa na madiwani ikapita DCC inaenda RCC, ndio unabeba mkuu wa mkoa unapeleka bungeni. Katika bajeti za siku zilizopita halmashauri au hata sasa hivi halmashauri inakusanya nini? Inakusanya mapato yanayotokana na moram. Madini nayo inakusanya mapato yanayotokana na moram. Sasa ninajaribu kujifikirisha kidogo. Mimi sijawahi kukutana na mahali ambapo halmashauri imemiliki mlima kama mlima. Milima ile mimi ninavyojua ni ya wananchi na wananchi pia wapo. Sasa nafikiri sitaki sana kubishana na mheshimiwa mbunge, lakini nafikiri mheshimiwa mbunge anahitaji atoe ufafanuzi zaidi. Kama ana ushahidi wa kwamba mlima wa serikali umenunuliwa, atuletee ushahidi. TAKUKURU wapo, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo, lakini mimi niwahakikishie kwamba hakuna kiongozi wa halmashauri ambaye amenunue mali ya serikali alafu ubaki salama. Mimi sioni. Mimi nafikiri mbunge anatakiwa atoe ufafanuzi zaidi. Unajua, tusiongee kama tunaongea taarabu kwamba watu wanafahamika, watu wapo, lakini wataji. Sisi sijitokeza kawataje. Kwa hiyo mimi niseme milima ni mali ya wananchi na wananchi si wapo. Wananchi ambao wanamiliki hiyo milima wapo sana. Kwa hiyo muda wote tunategemea mkandarasi wetu ataingia site katika kujenga stendi yetu ya Bondeni.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.